Kwa jina naitwa Evarist Mfaume wa Kichula, natokea Burundi, Bujumbura, lakini mimi ni mkaaji wa Kongo. Nimemfuatilia sana mtumishi Sumbe Elibariki kwenye Facebook, YouTube, ndo sehemu ambayo nimemfuatilia sana tena sana. Sasa wakati nilipomfuatilia kufuatana matatizo yangu ikaamua basi nimfuate. Alikuwa na mkutano hapo kwenye viwanja Furahisha Mwanza. Basi kweli ndio ilikuwa mara kwanza yangu kufika Tanzania, ila Mungu amenisaidia hiyo siku nimefika na nimefanyikiwa zaidi sana kufuatana na matatizo nilikuwa nayo. Na wakati nilipofanyikiwa hapo, basi nikaendelea kuamini sana. Mimi sijui kama kuna watu wenye wanajua matatizo yenye nilikuwa nayo hapo. Nilikuwa naumwa hemorrhoide, huko wanasema eti ni bawasiri na rate. Sasa sijui ni kitu ambacho kiko tumboni inaitwa rate. Sasa sijui kwenye English inaweza ikaitwaje. Sasa magonjwa yangu sikuwa hata naambi, na hata familia nimesikia aibu haya ya kuambia eti naumwa hemorrhoide. Na wakati nilipofika Mwanza sasa, kweli nimekutana matatizo mengi njiani, ila nimefika sawa kwa sababu nilikuwa na vitambulisho. Na wakati nilipofika Mwanza basi nikawa naona kama nimebarikiwa zaidi kwa kumuona tu, nikasema ndio yule yule ambaye nilikuwa naona kwenye mitandao. Basi na wakati aliposema wenye magonjwa fulani fulani za ajabu ajabu watapona, mimi kwangu ikawa kitu cha ajabu sana, kwa sababu mimi nimetokea kwenye dini yangu kabisa ni Uislamu, Muslim ndo dini yangu. Ila wakati nilipoona kwanza uponyaji na wakati nilikuwa namfuatilia fuatilia, ili nituma nimwaminie kama Yesu amempitia yeye na akanitendea maajabu sana. Toka hiyo wakati hadi sasa hivi kweli nimeponywa, sijawahi tena kutoka na ile magonjwa ya hemorrhoid kama bawasiri, kwa sababu mimi nilikuwa nikienda kila chooni naenda damu inatoka, nikienda water close toilet damu inatoka. Vraiment namshukuru sana Mungu, namshukuru sana. Sasa kwa sasa hivi niko Arusha na nilikuja Arusha kufatana na kazi. Ilikuwa ni kazi yake, kazi ya Mungu ingine semina. Nikaona hapana, wakati nilipata uponyaji, mamangu mimi anaishi Kongo na alikuwa na magonjwa makubwa sana kama kansa na symptoms za hepatitis A, B, C na kwenye tumbo vidonda vidonda, na kila mwezi alikuwa anatumia hela sana ya hospital. Kila mwezi anatumia hospital, yani pesa nyingi kwa dawa. Basi ikabidi nimuelekeze mama kama nimepona na Mungu ametenda. Na ilikuwa ngumu sana, ilikuwa vigumu sana ili mama aweze kunikubalia, lakini Mungu asifiwe. Mama alikubali kutokana na gisi niliponywa. Ndio tukasikia kama kuna ingine semina hapa Arusha. Basi ikakuwa nikajitahidi sana kwenda tena Kongo kuongea na mama, akawa na katakata, ila nikaongea sana wadada zangu wenye wako, kuna wadada wangu wako nje nao wanafuatilia sana hapa, wanafuatilia sana Vuka Yordan Church. Basi wakati nilipoongea nao wakanikubaliana, tukakubaliana na wakasaidia sana kwa kupesa, hadi nikamchukua mama tukakuja naye huku kwenye semina. Toka semina inaanza hapa tukapambana nayo na hadi mwisho. Na Mungu naweza tena nikatoa tena ushuhuda wa zaidi kuona mama vidonda tumepima hamna vidonda. Na hapa kwenye niko kazini, ni majengo, ni shule, wamesema Sunday kama Sunday School Church, kama masomo ya watoto. Sasa nikajazwa, nikaona sina cha kumpa Mungu kitu cha kumfanyizia, ila kwa kumtumikia kazi yake sana sana, kwa sababu sio kazi ya mtu hii, ni kazi yake yeye. Naweza nikasaidia na familia nzima kutokana na kazi zangu zenye yani na nguvu ambazo natumikisha hapa zinaweza zikanisaidia sana hadi na familia ipate nini? Ipate uponyaji. Najisikia raha sana kutumika hapa na naamini nitaendelea kutumika hadi muda wangu wa kurudi utakapofika.
Najisikia vizuri sana tena na raha, na najua Mungu ataendelea kunijibia matatizo, ijapokuwa nimepona, ila shida ni nyingi sana. Na kama nafanya hivi ni kwa sababu ni kama jinsi nilivyoongea kusema kama nilikuwa yani huko Burundi sina kanisa, ila mtumishi amesema kote ambapo kwenye Roho Mtakatifu itanijalia basi nitaingia hapo, lakini ningehitaji sana niwe nakuja kila wakati huku nikifanyikiwa na kukiwa kazi zozote, kwa sababu naona kama vile fasi ni kubwa, pakiwa na kazi zingine basi nitakuwa nashiriki tu, nitakuwa nashiriki kwa sababu nimeponywa kwa bure, sijafanya vya ajabu sana hadi nakuwa napona. Sasa kutumika hapa naona kama ni kawaida sana. Sema kazi yenyewe ni ndogo, kazi ingeongezewa kuwa kubwa sana, sababu nimepona. Nilikuwa natumia dawa, sasa hivi situmii. Toka nilipokuwa Mwanza hadi sasa situmii, damu haitoki. Sina cha kumlipa Mungu zaidi ya kazi ambazo namfanyia na kumuomba yeye aendelee kunisaidia tu. Sijatoa hata hela, sijatoa kabisa. Hiyo ni kweli, sijatoa. Mungu ni mzuri sana tena ni mkubwa, kwa sababu kila kitu chake kote kinakuwa kwa bure. Kwa sababu mama yangu, kitu naweza nikaongea hapa, mama yangu tulikuja naye mgonjwa kweli, ila kwa sasa hana tena, alikuwa na vidonda tumboni, hana tena kidonda. Ukiwa na hela zako unasema mimi na hela, kuja, kwa sababu uponyaji ni watu wako wanapona magonjwa za hatari sana. Kama mama amepona, tumboni hamna hata kidonda kimoja. Tumeenda pima, tumepima juzi, na nafikiri kweli yeye atashuhudia kivyake, ijapokuwa kuna symptom, ila imagine magonjwa makubwa sana, lakini wanakuambia kuna symptom. Wakati Burundi walipima wanasema wamehakikisha, ila sasa sijui cha kumwambia Mungu na cha kuambia watu zaidi ya imani tu. Kitu ambacho kitamponya mtu ni imani yake. Asipoaminia basi hiyo inakuwa ni shida, lakini imani ni kitu cha maana sana. Sijawahi kuombwa hela, yani hakuna hata senti moja nishatoa. Sababu nimepoteza hela nyingi sana hospital. Sasa kwa nini nisipoteze kwa Mungu? Maajabu yanafanyika na sio tu hadi waje hapa, hata kwenye Facebook, kwenye YouTube, yani kwenye réseaux sociaux, inaitwa social media. Maajabu yanafanyika sana. Ningehitaji sana kwanza dunia nzima imfuatilie mtumishi. Naomba, nahitaji sana tena sana. Na hiyo ni maombi yangu. Kwa sababu yeye lengo lake gisi nimeona, anataka watu wamjue Yesu Kristo kuwa ni Mwokozi na kuwa yeye ndo Mungu na kuwa yeye amekufa juu yetu, na kila wakati tukuwe tunamkumbuka na tukumbuke maajabu yake. Ndo lengo yake kufatana na mahubiri yenye ambayo namsikia sana kwenye réseaux sociaux na yenye nimejionea. Sasa wakati unamfuatilia kwenye social media, hizo réseaux sociaux, ni vizuri umfuatilie na imani sana. Unaweka imani, kuna uponyaji, kuna ukiwa na imani unapona. Sasa ni mtu ambaye wa kufuatiliwa tu. Sikuwa namjua Sumbe, lakini kupitia Facebook nilimjua zaidi sana. Nilimjua zaidi sana. Akiomba huku kanisani, naomba na mimi kwenye niko. Na hadi sikuwa najua kama ninaweza nikakuja Tanzania. Haikuwa kwenye mawazo yangu, hamna. Lakini cha ajabu nimefika kufuatana na nini, nimeona uponyaji ya wengine gisi wanapona, na mimi sasa nikahitaji nifunguliwe kiivo. Sijaponywa kwa mafuta au kwa maji au kwa nini, lakini cha ajabu tu ni ile neno tu, maneno ambayo anasema, maneno tena maneno yenye natoka kwenye Biblia, na yani ni ajabu sana. Sina gisi ya kusimulia hayo maneno, ila ni hatari sana. Mimi kwanza kwangu inanishangaza sana sana tena sana. Mungu awabariki sana na ambariki sana mtumishi, kwa sababu magonjwa ya kulipa mamilioni inapona kwa bure, inakuwa ni kitu cha ajabu sana. Kitu cha ajabu, ni kitu cha kushukuru Mungu na kuendelea kumtumikia. Unakuja na faa zako siku zako 3 4 hapa, unarudi na maajabu mengine. Yaani watu wanapona maajabu, matatizo ya ajabu, magonjwa za ajabu sana zinapona kupitia tu jina la Yesu. Sasa wajitahidi sana, waendelee sana kumfuatilia kwenye mitandao. Hicho ni kitu kenye ningeambia watu wajitahidi sana, sio jambo ya kupuuzia, ya kudharau.
Hapana, wajitahidi sana kabisa. Nilikuwa na aibu, kwa sasa sina aibu, sina aibu ya kuongelea magonjwa yangu kwa sababu nimeshapona, sina shida yoyote ile. Ndio hivyo, nashukuru sana, nashukuru sana mtumishi Elibariki Sumbe, nashukuru sana Vuka Yordan, nashukuru wa dada zangu ambao wamenisaidia sana kihela, kwa sababu niliwaambia kama nimewaonesha depenses zote ambazo nimefanyaga, basi wakaniambia ikaa chini tukusaidie nauli na tumsaidie mama nauli ili aweze akapate uponyaji. Nashukuru sana tena sana, na Mungu aendelee sana kumtumikisha mtumishi Elibariki, haendelee sana tena sana. Ni mwanadamu kama sisi, lakini iko tofauti sana kwa sababu Mungu anamtembelea. Na nashukuru familia yangu, nawashukuru sana tena sana, nawashukuru zaidi. Amina.